Usisite kucomment, kulike pamoja na kusubscribe kupitia channel yako pendwa kabisa ya Bidayo TV.
Hey, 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 Tanzania mambo vipi? Ni yule yule mwanangu kama kawa kama dawa, wananitaga Saidi Ndimbwa, wengi wanapenda kuniita Mzalamu Mbishi. Unajua leo katika kipindi chetu cha Bongo Celebrity nipo pande fulani hivi, pande za Iringa Green Villa. Alafu mwanangu nimejitupia hii sehemu hatari kwa ajili watu wa vitoto nini na kunywa kunywa madude, yani loji fulani. Ukifika hapa ni yani ni hatari, wazungu wenyewe wanasema amazing baby. Okay, mambo anasemaje Tanzania? Asante sana Kaya FM kwa kunisapoti vizuri, asanteni.
Yeah, B, drop the bomb, yeah. Yeah, nini mnataka maze?
Poa, leo tupo tena katika kipindi chetu kile cha Bongo Celebrate na leo nina bonge la mgeni, afu huyu mgeni wa leo ni shida. Yaani shida. Yaani kuna povu litamwagika. Oi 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 oi. TV yako ni ile ile Bidayo TV, yani ukiingia pale basi usisahau kusubscribe na fuma comment kama kawa. Nisiongee sana maana watu wanasemaga Mzalamu anaongea kuliko pesa. Karibu twende pamoja tumjue mgeni gani siku ya leo.
Yeah, B, drop the bomb, yeah. Yeah, nini mnataka maze?
Kama kawa kama dawa, asante Iringa Green Villa kunyishwa nyishwa siku ya leo na melemeta safi, koo yangu inakuwa vizuri. Mambo vipi?
Na wine amazing.
Yani kama kawa kama dawa jamani, ni yule yule wanamuita Saidi Ndimbwa, wengi wanapenda kumuita Mzalamu Mbishi. Na siku ya leo na mgeni kama nilivyoambiwa, mgeni wangu wa leo anaitwa Chidi Mbila. Oya, mambo vipi?
E bwana, fresh kabisa.
Inakuwaje mwanangu?
Namshukuru Mungu.
Unajua nimeamua nikutafute na vitu vichache tu mwanangu yani.
Asante.
Kwanza pole kwa majukumu.
E bwana, asante pia.
Alafu mwanangu unaonekana wewe ni Yanga eh?
Yaani ukiuliza hilo unauliza makofi polisi. Nembo naiona.
Kumbe huyu mwamba kumbe ni Yanga, afu mimi Simba ni mza kumpiga piga kiki. Mwanangu Chidi Mbila, mimi nimeamua nikutafute.
Yep.
Kwanza cha kwanza nataka nikuulize kwanza.
Naam, naam.
Vipi umeacha kutumia jina la Mautamu?
Labda niseme kitu kimoja. Siwezi kuacha kutumia jina la Mautamu.
Yeah, B, drop the bomb, yeah. Yeah, nini mnataka maze?
Lakini mwamba amesema hawezi kuacha ile jina la Mautamu. Inawezekana kuna vitu vingi vinamfanya mpaka asiache ile jina la Mautamu. Hivi kitu gani kinasababisha mpaka leo usiache jina la Mautamu?
Kwanza nafanya kwa makusudi, lakini pia jina ambalo nalolipenda, jina ambalo linalopendwa na mashabiki wangu, lakini pia ni jina ambalo nikiangalia source yake ilikopatikana ni lazima nilipe heshima. Kwa hiyo siwezi kuacha kulitumia jina la Mautamu.
Yeah, B, drop the bomb, yeah. Yeah, nini mnataka maze?
Kuna ngoma yote umetamka jina la Mautamu?
Yeah, kuna wimbo unaitwa Geuka Nyuma, jina la Mautamu lipo mule.
Bwana, ishakuwa ni hatari kweli hapo, jina kuacha inakuwa ni hatari. Lakini labda wewe unamwambiaje Mautamu? Sasa Ima Mautamu labda unamwambiaje? Sababu unajua anatuona. Labda je, unamwambiaje Ima Mautamu?
Kwanza popote alipo, anapoangalia hii video, ajue kwamba amepata mpinzani, amepata competitor wenyewe wanasema. Kwa hiyo mimi ndo competitor wake, ajipange kisawasawa.
Hello, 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 kama kawa, mambo vipi? Hii kutoka Bidayo TV. Asante sana Kaya FM. Mimi Kaya FM nawapenda sana kwa sababu nyinyi ndio mnaofanya leo Bongo Flava Bagamoyo inasimama. Umeona? Kukosa Kaya FM tusingewajua kina Mautamu, tusingewajua kina Ansidati, kweli wasanii walikopo wengi. Lakini Kaya FM imefanya changamoto leo wasanii wengi tunawasikia sababu redio ya nyumbani.
Yeah.
Umeona? Lakini Mautamu mchizi anasema hawezi kuacha hilo jina, amelikataa kabisa.
Yeah, B, drop the bomb, yeah. Yeah, nini mnataka maze?
Chini Mautamu, labda unataka kufanya kitu gani sasa hivi kikubwa mradi ulizime jina la Ima Mautamu, wewe saliwe jina lako Mautamu kweli?
Yeah. Kwanza ninukuu maneno ya Kipe Dereva Mtoto kwamba nitashusha kazi juu ya kazi. Hicho ndio kitakachosababisha nimfunike Mautamu.
Mchizi anasema atashusha kazi juu ya kazi. Je, umejiandaa labda kufanya labda video hivi, kuna kampuni yoyote au kuna audio labda unatolea studio gani kwa sasa hivi?
Kwa sasa hivi audio nyingi nafanyia kwa Stuta. Ni producer ambaye namwamini na yuko vizuri, lakini pia tukichagizwa na Redio yetu ambayo iko nyumbani KFM, Anko Maujanja anatupa support kubwa, KFM anatupa support kubwa. Basi naamini kwamba katika hayo yote tunaweza tukafika huko tunakotaka. Lazima nimzime huyo mtu.
Asante sana Bidayo TV kwa kunileta sehemu hizi hapa. Mdinga umetulia pembeni na lebo kubwa la Bidayo TV. Ukitaka kunywa na sisi ingia tu YouTube zako, andika Bidayo TV, umetupata moja kwa moja. Unaweza kusubscribe nini ukawa wa kwanza kupata hivi vitu. Unajua kipindi ni kile kile Bongo Celebrate, oi oi oi. Na kama kawa bado nipo na mchizi naongea naye milima tatu nini kuhusu mziki wake. Je, wewe unauonaje mziki wa sasa hivi? Sababu mziki wako ni wa line line fulani. Unauonaje? Je, unaweza ukavuka au?
Kiukweli unajua kila mtu anakuwa na malengo yake. Mziki wetu utavuka kwa kiasi kikubwa sana, hasa mziki ambao naufanya mimi. R&B ni zaidi ya somo kwetu. Wengi wanapenda mapenzi na mapenzi yanapatikana kwenye R&B. Maisha yanaendeshwa na mapenzi na mapenzi yanapatikana kwenye R&B. Ni hivyo tu kiongozi.
Kwani Chidimbila wewe ushaumizwa kwenye mapenzi?
Utasababisha nilie kaka.
Kumbe Chidimbila anaimba nyimbo za mapenzi kwa sababu ameshapigwa kibuti nini, umeona eh? Ni kweli. Unajua mara nyingi wana wa hip hop wanaimba nyimbo za hip hop kwa sababu nyingi za msingi, kwa wameaso kuhusu maisha anaumia.
Yeah.
Lakini ukiangalia wanaimba R&B wengi wanasema washaumizwa kipindi bado hawajajulikana. Sasa ukikumbuka yale majozi ndio maana basi ungeniimbia kidogo hivi ni ngoma labda inza hata mwenyewe akiona mtoto hivi aseme da basi bwana nirudi kwa Chidi.
Yeah, B, drop the bomb, yeah. Yeah, nini mnataka maze?
Licha ya mapenzi nilokupa ukaniacha nalia, ina maana thamani yangu umeipuzia. Kumbuka ulifanya nite baba nawe mama nalia, leo umeniacha peke na teketea.
Usisite kucomment, kulike pamoja na kusubscribe kupitia channel yako pendwa kabisa ya Bidayo TV.
Chidimbila, kuna mwaka mmoja hivi kulikuwa na mambo ya kuweka matamasha na kila kitu kama KFM wanavyofanya.
Yeah.
Na hivi juzi walifanya tamasha moja, na naamini wewe pia ulishiriki hilo tamasha.
Yeah.
Na walifanyaga ufalme mwaka mmoja, sasa hivi hawajafanya tena ufalme. Je, unawaambia nini KFM ile mradi watengeneze kitu kilichokuwa bora zaidi? Labda unaambiaje KFM?
Kwanza kabisa niseme kuhusiana na swala la ufalme. Ufalme wao ndo huyu ambao anaitwa Mautamu ndo alikuwa mfalme. Sawa? Ndo alichukua hilo taji na mpaka hivi sasa anaitwa mfalme kwa sababu hakutokea mtu mwingine au lile shindano halikuzaliwa tena, kama vile unavyoona King of Rhymes ambapo Afande Sele mpaka leo ana hold hiyo taji. Kwa hiyo tukirudi kwa KFM, naomba niwape changamoto kwamba warudishe ile nani, ile shindano, alafu tufanye upya. Nadhani tumezaliwa watu wapya, wamekuja vizazi vipya vimekuja, vimeongezeka vingi sana. Kwa hiyo naamini huyu anaojiita Mautamu, anaoitwa King of the Bagamoyo, sijui R&B, sijui takataka gani, anaweza akaja akakaa. Ndio maana nasema neno Mautamu au jina la Mautamu asahau kabisa kama mimi nitalifuta katika kichwa.
Yeah, B, drop the bomb, yeah. Yeah, nini mnataka maze?
Mwanangu Chidi, nimekuelewa. Na kwa mfumo huo ni kitu kizuri kama kweli wataamua kutengeneza tena shindano lingine ili mradi kupata wasanii wapya. Pia kama hivi karibuni, labda niwaambie tu Bidayo TV pia italeta shindano lake kubwa sana na mazawadi yatakuwa kem kem, na tutafanyia hapa hapa Bagamoyo. Tutampata msanii wa kwanza, wa pili na wa tatu. Na uzuri wa Bidayo TV watawasaidia wasanii na pia Swahili Apple Film itawafanyia video. Yaani kila kitu kitakuwa kimekuwa nini kwenye mstari. Chidimbila, labda uniambie kitu kimoja.
Yeah.
Kwa sasa hivi labda kwa upande wa Bagamoyo kuna msanii gani anakuumiza kichwa? Yaani ukisikiza tu nyimbo zake hivi unasema du, huyu mwamba sijui hii sauti kaitolea wapi?
Binafsi kwanza niseme kwamba shabiki wa namba moja wa mimi ni mimi mwenyewe. Kwa hiyo kwanza ni mimi mwenyewe kwanza ndo naanza kujiogopa kwa kile ninachokifanya. Alafu kuna namba mbili. Hapo labda ndo useme hivyo. Ukisema kwanza namba moja kwamba kuna mtu namhofia, hakuna. Ni mimi mwenyewe najiogopa kwa kile ninachokifanya. Lakini namba mbili naweza kusema kidogo kuna mdogo wangu mmoja hivi anaitwa Hamadengo kidogo.
Huyo mimi ni shabiki wake namba 2.
Bwana Chidi Mbila bwana, nikajua labda anamtaja mwanawe fulani hivi mwenye wale mapacha mapacha hivi wa majina, kumbe bwana Amadengo. Amadengo nitamtafuta, ni anaimba staili gani labda?
Yeye yuko kwenye R&B, yuko kwenye zuku, ndo style anazozifanya.
Yeah, B, drop the bomb, yeah. Yeah, nini mnataka maze?
Asante sana Bidayo TV, na leo nipo sehemu ile ile niliwaambia pale mwanzo. Unajua sehemu gani pale? Iringa Green Villa. Alafu mwanangu pale nimekava whisky whisky nina vigonge gongea hivi. Asante sana Bidayo kwa kuniweka hapa, nazidi kunenepa mzalamu halisi tena. Wanangu bado nipo na mwanangu Chidi Mbila kwa mara mwisho mwisho. Chidi Mbila.
Yeah.
Mwanangu mimi naomba nikwambie kitu kimoja cha msingi. Kwa nini usiliache hilo jina kabisa?
Unajua mimi sitamani kujiita hilo jina. Kwa binafsi, kwa kinywa changu sitamki hilo jina. Ila mashabiki ndio wanaoniita na wanapenda waniite hivyo. Kwa hiyo sina budi kupokea kile mashabiki wanachonipatia. Hii ni zawadi. Kwa hiyo na mimi nasema waendelee kuniita na kamwe hawakosei kunifanyia hivyo.
Ah, Chidi Mbila, mimi nimekuelewa kwa sababu sio la kwangu na swala halinihusu. Nitawaachia wenyewe watajimwagua mwagua, mie simo. Chidi Mbila, mimi nataka tatu zako bomba.
Yeah.
Tatu bomba kali, yani sometimes hata ukaa kwenye simu yako hivi unasikilizaga hii ya kwanza, hii hapa ya pili.
E bwana, ya kwanza ya kwangu mwenyewe inaitwa Pendo, ya pili pia kwangu mwenyewe inaitwa Geuka Nyuma, lakini ya tatu
Kama kucheka nilicheka nawe, hata kulia lilia nawe, nilitafuta tumie nawe, na hata nilipokosa ni mimi nawe, tukapanga wote tuishi milele, kufa mimi.
acha tu ni kuna wimbo mmoja unanihuzunisha kidogo wa hip hop. Napendaga hip hop mara nyingi, lakini acha tu nimwache Roma maana imeshakuwa na
Mambo vipi Tanzania, kama kawa kama dawa. Labda mwanangu, unawaambia nini washabiki zako kwa sasa hivi kwa sababu ndo tunamaliza?
Kifupi kwanza neno shukrani kwangu huwa linatawala katika maisha yangu. Nawashukuru kwa kile wanachonifanyia na niseme tu kwamba nawapendeni sana. Msiendelee msichoke kunibeba na napoteleza mniinue. Onesheni mapenzi yenu mnaonionyesha. Naamini kwamba mimi bila nyinyi si kitu chochote. Asanteni sana mashabiki.
Hey, mambo vipi kama kawa? Tulikuwa na mwanangu Chidi Mbila aka wanamuita Chidi Mautamu, na mimi sina budi kuwaacha pande hizi hapa.
Yeah, B, drop the bomb, yeah. Yeah, nini mnataka maze?
Asante sana, siku nyingine tena.
Usisite kucomment, kulike pamoja na kusubscribe kupitia channel yako pendwa kabisa ya Bidayo TV.